Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tupo katika maeneo makubwa ambayo ya kumsifu kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mimi nikikuletea makala haya, naitwa Ramadhani. Nipo hapa na mmoja wa madrasa hii ambayo tutakayofanya sherehe mzima ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye atakwenda kuzungumza yale ambayo yaliyokuwa bora biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina?
Kwa majina naitwa Hafidh Ahmedi almaarufu kama Hafidh Bagawai.
Hivi kwa nini mmetumia kauli hii kwamba Mola katuambia kwa kila nafsi? Kwa nini mmeitumia hii kauli?
Ni ujumbe ambao upo katika kila kitabu, katika kila dini. Ni imani yangu kwamba kila dini ina imani kwamba ipo siku itaonja mauti, ipo siku itakufa. Maana ni ujumbe ambao sehemu zote upo unapatikana.
Nyinyi mna surprise gani siku ya kesho watu wategemee wale ambao wanawapenda wanawashabikia?
Alhamdulillah, tunashukuru kwa sababu tumefanya maandalizi ambayo kila mmoja, kila mwanasiratwa amejiridhisha na kile ambacho tumekifanya. Tuombe Mungu, tuombe uhai, tuombe uzima, performance ije kuwa nzuri, lakini kasida nzuri, watingaji wanacheza vizuri, wapiga dufu pia tuko vizuri. Alhamdulillah, nashukuru Mungu. In short, maandalizi ni mazuri, kwa hiyo tunaomba watu wasogee kwa wingi inshallah kupata habari inshallah.
Sawa sawa, nikushukuru.
Inshallah, asante sana.
Tupo katika maeneo haya ya madrasa ambayo ni kiwanja hiki kitachofanyika kesho shughuli mzima ya kumsifu kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nipo na kiongozi atajitambulisha yeye ni nani na yupo kwa ajili ya nini, ila ni usisahau kusubscribe chaneli hii ya Swiratwa Online TV ili kuweza kupata update mzima zinazoendelea kila siku inshallah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, kwa majina?
Kwa majina ni Ramadhan Rashid Hassan.
No.
Ni katibu mtendaji au ni katibu katika madrasa hii Swiratwal Mustaqima.
Naam. Shekhe, tumezoea kuona kwamba katika madrasa kama hizi kunakuwa na wageni ambao wapo wanaandaliwa rasmi. Je, hii kwa madrasa Swiratwa wapo?
Kwa kweli madrasa yetu kila mwaka tunafanya maulidi na tunaweka wageni rasmi. Kwa siku ya kesho tutakuwa tuna shughuli mbili, ya kina mama ambayo saa 8 mpaka saa 12, ambayo itakuwa mgeni rasmi ni naibu meya wa wilaya ya mjini, na usiku tutakuwa tuna mbunge wetu mpendwa, mbunge wetu Mheshimiwa Taufik, yatakuwa ni mgeni rasmi kwa shughuli ya usiku.
Na vipi kuhusu usalama wa madrasa?
Madrasa pana usalama mzuri tu kwa sababu taarifa ya shughuli yetu tayari sheha tumemweleza vizuri na tumempa barua, na pia tumepeleka kibali, tumeomba kibali pale kituo cha polisi cha Mwembe Madafu kuweza kupata ulinzi shirikishi ili jambo letu lifanyike vizuri. Mimi natoa wito kwamba kipindi hichi cha mfungo sita na hata kama nje ya mfungo sita, kuazimisha mazazi ya Mtume, kusoma maulidi ni jambo zuri kwa sababu tunamswalia Mtume na pia tunakutana Waislamu kutoka sehemu tofauti. Kwa mfano kama hapa shule yetu ya leo tupokea ugeni kutoka Dar es Salaam ambao wanatokea Buza kule Thanawi. Kwa hiyo tunakutana, nyoyo zinafurahika, tunamswalia Mtume sana. Kwa hiyo mambo mengi yanapatikana. Kwa hiyo katika ziara kama hizi kunapatikana baraka nyingi sana. Kwa hiyo wito wangu kwa Waislamu, tusidharau mambo kama haya kwa sababu tunamswalia Mtume na tunachunga mipaka, tunajitahidi, tunafanya mambo yaliyokuwa yanakubalika katika Uislamu wetu, kujisitiri. Na pia wapo ambao wengine wanafikiria maulidi ni kitu ambacho sio kizuri, lakini kwa mitazamo yao, lakini sisi tunachunga mipaka yetu, kusoma kasida na tunafanya maulidi vizuri, tunapata sadaka kwa pamoja, na muda ukifika tunamaliza vizuri kwa salama katika mazingira mazuri kabisa.
Na tutegemee nini kutoka madrasa Swiratwa?
Mutegemee ujumbe uliokuwa mzuri kwa sababu tumetunga mashairi mazuri ya kasida, na inshallah kwa vile wale ambao wana subscribe katika channel yetu na wanafuatilia habari zetu wataona kasida zilivyo na jinsi vijana wanavyotamayuri, wanavyojistiri vizuri, kusalia Mtume katika mazingira mazuri. Kwa hiyo mutarajie kuona mambo mazuri kutoka Swiratwal Mustaqima.
Nikushukuru.
Nashukuru sana, asante sana.
Inshallah. Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, Hapa tumetoka kuzungumza na mmoja wa kiongozi wa Madrasatu Swiratwa. Nami sina la zaidi ila ni kusitu kusubscribe chaneli yetu ili kuweza kupata makubwa na mazuri ya hapa hapa Swiratwa Online TV. Ili jambo bado linaendelea, na kama unavyoona mimi kazi yangu kukuletea update zote zinazotoka hapa hapa Swiratwa Online TV. Lakini pia nikusii kwamba siku ya kesho kila update ambayo inayoendelea katika tukio basi litakuwa linaoneshwa ama linarushwa kupitia Swiratwa Online TV. Inshallah. Salamu alaikum.